Ratiba ya Simba klabu bingwa Afrika kundi C hii hapa. Tayari wameshapoteza mechi ya kwanza, tumaini litaendelea kuwepo kama watashinda mechi yake nyumbani dhidi ya vinara wa kundi C Raja Club Athletics ya Morocco. Wote tunajua kuwa kwa Mkapa hatoki mtu, lakini je, ni rahisi kihivyo? Nikukumbushe tu, timu nyingi zinazotinga hatua ya robo fainali hukusanya alama 9 kwenda juu, inategemeana na ugumu wa kundi. Maana yake ni nini? Kati ya mechi 6, Simba inatakiwa kupata alama zote 9 za nyumbani kabla ya kupambana kupata kuanzia alama 1 kwenye mechi za ugenini. Tayari Simba wameshapoteza mechi moja ugenini, maana yake katika mechi 2 za ugenini zilizosalia wanatakiwa kupata alama 1 au zaidi. Ikitokea Simba akafungwa na Casablanca, maana yake kati ya mechi 2 za ugenini anatakiwa kupata alama at least 4, yaani akaifunge Vipers pale Uganda, lakini pia akatoe sare na Raja Casablanca pale Morocco, kitu ambacho ni kigumu sana. Lakini pia muda huo huo lazima awafunge Vipers na Horoya akiwa katika dimba la Mkapa. Piga ua, hii mechi lazima Simba ashinde kwa namna yoyote ile. Simba wanaotaka ushindi, hii itarejesha morali na matumaini kuelekea mechi zingine. SoccerData tunaungana na Simba katika harakati za kutafuta ushindi katika mchezo huu, na leo tunakuletea wachezaji hatari zaidi 6 wa Raja Club Athletics. Simba wanatakiwa kuwachunga hawa, ukiwashika maana yake umeushika mchezo na unaweza kuwafanya lolote Raja. Ukishindwa kuwashika hawa, basi lolote linaweza kukukuta. Je, ni wachezaji gani hao na ni hatari kwenye mambo gani? Baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Bila kupoteza muda, acha tuanze. 6. Mahmoud Bentayg. Moja kati ya silaha za mashambulizi ya Raja ni upande wa pembeni, hasa kwa kuwatumia mabeki wake kulia na kushoto. Katika eneo ambalo ni muhimu kwa kocha Mondher Kebaier ni beki wa kushoto anakocheza Mahmoud Bentayg. Huyu kwa pale Simba ni kama Kapombe aliyechangamka. Jamaa ana overlap, anapiga cross, anapiga pasi za ndani kwa viungo, anarudi chini kukaba, ana kasi, ana akili za kiulinzi. Kiufupi ni modern fullback katika kikosi cha Raja. Si hivyo tu, Mahmoud ni kijana wa miaka 23, ana nishati ya kutosha na umbo zuri la urefu wa sentimita 181, umbo ambalo humwezesha kufanya uokozi wa mipira ya angani bila kusahau kuwin battles za 50 kwa 50 hewani na wakati mwingine kuisaidia timu katika mipira ya kutenga kama kona na free kicks. Katika mchezo dhidi ya Vipers pale Morocco, Mahmoud alicheza kwa dakika 44 pekee. Aliumia na nafasi yake kuchukuliwa na Mohamed Nahil. Huyu Nahil ndio top scorer wa kilabu katika ligi yao. Ana goli 4, naye ni moja kati ya mabeki wanaojua kucheka na nyavu. Kiufupi, eneo la beki wa kushoto la Raja ni la moto. Mahmoud akiwa fiti, Simba wanatakiwa kuwa makini naye. Ni master wa kuoverlap na kujaribu kutengeneza nafasi ya goli. Lakini pia akianza Nahil, mambo bado ni mazito. Jamaa anafunga sana. Eneo hili hakika linahitaji uangalizi maalum. 5. Roger Ahouro. Moja kati ya wachezaji muhimu wa Raja ni Ahouro. Huyu kwa nafasi ni kiungo wa ulinzi, holding midfielder. Anafanya kazi mujarab sana katika kikosi cha Raja. Roger ni Mtogo mwenye miaka 27 na urefu wa sentimita 182. Mara nyingi hucheza peke yake katika mfumo wa 4-1-2-3. Akiwa hapa kazi yake kubwa ni kuanzisha mashambulizi. Mara nyingi utamuona akicheza kama sweeper, akiingia katikati ya mabeki wa kati na kumpa nafasi golikipa kuwa na machaguo mengi ya kuanzisha mpira. Lakini pia ndio master wa switching passes. Huyu ndio hupiga mipira mirefu kulia na kushoto mwa uwanja. Moja kati ya viungo watulivu sana ni huyu. Umbo lake linamfanya kuwa na uwezo wa kuhold wapinzani wawili kisha akafanya analokusudia kufanya. Ni kosa kubwa sana kama utamwacha acheze akiwa free. Injinia wa kutengeneza mabomu mara zote haachwi huru. Simba wanahitaji kumshikilia, kutompa muda wa kuangaza macho, kutompa nafasi ya kutawala wala akili ya kufikiria nini afanye. Katika mechi dhidi ya Vipers, jamaa aliweka kambani goli la mwisho na staili yake ya uchezaji ilimfanya Yosri Bouzok kushambulia zaidi, huku Mohamed Al-Makhas akijaribu kushuka chini kidogo japo kumsaidia katika vipindi vichache ambavyo Vipers walikuwa wa moto. Kiufupi, Simba wakitaka kuwapa mzigo mkubwa Raja, basi Roger hatakiwi kuwa huru. Roger akibanwa, hao wengine wanaochezea juu yake watalazimika kushuka Chini kumsaidia, hivyo itawaruhusu Simba kuwashambulia muda wote. Roja lazima akamatwe, asipewe uhuru tena.
4. Mohamed Zilda.
Moja kati ya viungo wanyumbulifu, viungo bamia, ukienda vibaya anakuaibisha ni huyu bwana mdogo Mohamed Zilda, Moroko mwenye miaka 24 anayetumika zaidi kama kiungo wa pembeni anayecheza kama nusu winga. Sio mzuri wa kupiga mipira mirefu wala cross, ni mzuri wa combination play, kugusa moja na kuachia. Ni mzuri wa kufanya mikimbio ya kuanticipate, bila kusahau uwezo mkubwa wa kukokota mpira. Zilda akianza pembeni, jua kabisa hatocheza pembeni, bali atafanya mikimbio mingi ya kuingia ndani kwa kuwa hucheza upande wa kushoto. Na kwa kuwa hucheza upande wa kushoto, basi anapoingia humpa nafasi beki wa kushoto Mahamudu au Nahil kuoverlap, huku yeye akiimarisha eneo la kati. Kwa jinsi anavyocheza Zilda ni mtego kwa Kapombe. Eneo la kulia la Simba linahitaji maandalizi maalum na kuja na dawa bora ya kutibu ubora huu.
3. Yousri Bouzok.
Kutoka nchini Algeria, huyu ni Yousri Bouzok, jezi namba 26 mgongoni, moja kati ya viungo waliobarikiwa uwezo mkubwa sana wa kusakata kabumbu. Huyu jamaa huchezeshwa katika double central midfielder na Mohamed Makahas, lakini yeye hupendelea sana kuseleleka upande wa kushoto. Si huwa unamuona Clatous Chama anavyocheza? Yaani anapangwa katikati, lakini mikimbio yake huwa ya pembeni mwa uwanja. Huyu naye ni miongoni mwa silaha muhimu sana kwa Raja Club Athletics. Kilicho hatari zaidi kwake ni hii mikimbio ya kutoka katikati na kwenda pembeni. Mikimbio hii ndio hulifanya eneo lao la kushoto kuwa eneo muhimu sana katika mafanikio ya klabu. Uwezo wake wa kupiga pasi nyingi sahihi kunamfanya kuwa na uhakika wa kutoa kile anachowaza. Ubora wake katika mipira mirefu huifanya timu kushambulia kwa kutumia sekunde chache. Uwezo wake wa kupiga mashuti kunamfanya kuwa mchezaji hatari muda na saa yoyote ya mchezo.
Usije ukasahau jamaa kwa vyenga tu hajambo.
Simba ikimchukulia poa huyu, basi itakuwa imefanya kosa kubwa, kosa la karne, kosa la jinai. Huyu hutakiwi kumsahau. Huyu jamaa anatakiwa kutazamwa hasa wakati timu inaenda kushambulia, kwani huyu ndio mpishi wa mashambulizi ya kushtukiza.
Yaani mpira ukifika kwake basi imeisha hiyo.
Nikukumbushe tu, katika mechi dhidi ya Vipers jamaa aliweka kambani goli moja na akatoa pasi moja ya mwisho. Huyu ni hatari kweli kweli.
2. Jamal Harkas.
Kwenye mechi dhidi ya Vipers alifunga goli moja na alitoa asisti moja. Si hivyo tu, kwenye ligi yao Harkas ana goli 3.
Unajua anacheza nafasi gani?
Beki wa kati kulia.
Unashangaa?
Moja kati ya mabeki warefu basi ni huyu. Jamaa ana sentimita 185.
Waarabu warefu nyie.
Jamaa kwenye ulinzi usipime. Huyu ndiye mwangalizi wa kwanza wa beki wa pembeni kulia. Si hivyo tu, ukiona jamaa ana asisti ujue kabisa ni matokeo ya kupiga mipira mirefu kutokea ukanda wa chini. Nikuibie siri hii. Kwenye mechi dhidi ya Vipers, Jamal alipiga long balls 10. Kati ya hizo 6 ziliwafikia watu aliowalenga. Jamaa alipiga pasi 90, kati ya hizo moja ikawa pasi muhimu na iliyozaa goli. Nataka kusemaje? Huyu ndiye beki hatari zaidi wa Raja. Huyu ukimuona kapanda wakati wa kupiga kona, basi unatakiwa kumkaba kwa kutumia mbinu zote, maana usipokuwa makini anakufunga.
1. Hamza Kabba.
Moja kati ya washambuliaji wagumu kukabika basi ni Hamza Kabba. Huyu jamaa sio standing striker, anatembea tembea sana. Mikimbio yake mara zote huwafanya mabeki wa upinzani kuhaha kumzuia. Huyu hutumika kama false nine au inside 10 anayetokea kulia, kushoto na katikati. Huwezi kushangaa kwa Hamza kuona ana asisti nyingi kuliko viungo, lakini pia huwezi kushangaa ukiona Hamza anaongoza kwa magoli.
Jamaa anastahili kiufundi.
Katika ligi kuu ya Morocco, Hamza hadi sasa ana goli 2, lakini pia katika mechi yake ya kwanza kundi C alifunga goli la kwanza na baadaye akatoa pasi ya mwisho katika goli la 4 lililofungwa na Yousri Bouzok. Huyu anafaa kuchungwa pia, kwani ana uwezo mkubwa wa kushuti kwenye nafasi ndogo, lakini pia hata mashuti yake yana macho. Si hivyo tu, kwa staili ya uchezaji wake jamaa ana footwork nzuri, anapiga pasi nyingi sahihi, lakini pia sio mchoyo.
Jamaa hutengeneza nafasi za kufunga kwa wenzake. Katika mchezo dhidi ya Vipers alitengeneza nafasi mbili za wazi. Maana yake asipofunga yeye basi hutengeneza mazingira mazuri kwa mwingine. Huyu anastahili ulinzi. Hope nitakuwa nimeeleweka. Subscribe kabisa kisha bofya alama ya kengele ili usipitwe na jiwe lingine linalokujia hapa chap. Ichangie SoccerData leo ili kuendeleza hizi harakati. Kuwa na maarifa bila vitendea kazi ni kazi bure. Isupport SoccerData kwa namba hizo hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.